Viongozi wa G7 leo katika taarifa yao wameonyesha wasiwasi wao mkubwa juu ya mipango ya Russia ya kupeleka Belarus makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia katika miezi ijayo. Tunaitaka Russia itende kwa uwajibikaji na kujizuia. Taarifa hiyo iliendelea kusema kwamba katika swala hili tunaelezea wasiwasi mkubwa baada ya tangazo la Russia kwamba inaweza kuhamisha makombora yenye uwezo wa nyuklia hadi Belarus. Wakati hayo yakijiri, Russia imekanusha madai kuwa imeshindwa kulipa deni lake la nje kwa mara ya kwanza katika kipindi cha ndani ya karne moja. Katika mazungumzo na waandishi wa habari, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Russia ililipa bondi yote mwezi Mei, lakini ukweli ni kwamba walikuwa wamezuiwa na Euroclear kwa sababu ya vikwazo vya magharibi, na kumalizia kusema kwa hiyo sio shida yetu. Hatua hiyo inakuja baada ya shirika la Bloomberg kudai kuwa Russia imeshindwa kulipa deni la nje la takribani dola milioni 100, ambapo muda wake wa kulipa ulimalizika tarehe 27 Mei usiku. Na hivyo kupitiliza tarehe hii ya mwisho ya kulipa inatajwa kuwa ni tukio la kukwepa kulipa deni. Kwa mujibu wa shirika hilo lilisema hii ni ishara mbaya inayoenda kwa kasi sana kwa nchi hiyo katika mageuzi ya kiuchumi, kifedha na kisiasa. Huku akiba ya fedha za kigeni ya benki kuu ikiwa imesitishwa na benki kubwa zaidi zikiondolewa katika mfumo wa fedha wa kimataifa. Waziri wa fedha wa Russia akilijibu shirika hilo, aliita matumizi ya neno kukwepa kulipa deni kuwa ni kichekesho katika karne hii. Russia inasema ina pesa nyingi za kulipa bili zake zote. Wizara ya fedha ya Russia pia ilisema kwamba majukumu yake yalitimizwa kwa ukamilifu, kwani wakala wa kulipa kwa Eurobonds alipokea rubo bilioni 12.51. Wizara ya fedha inabadilisha utaratibu mpya wa malipo ya Eurobond ulioanzishwa na amri ya Rais wa Russia tarehe 22 Juni mwaka 2022.